Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuwa nikipokea simu nyingi sana tangia juzi kwamba watu wanataka wapate somo ambalo linahusu salatu safar, na mimi nikatoa ahadi kwamba nitalitoa somo hilo kwa kadri Allah alivyonijalia, na alhamdulillah Allah amenijalia sasa hivi nikaamua nitoe darasa hii kwa huu wakati ambao nimeupata. Inshallah watu wote ambao wanafuatilia darasa hizi basi wasiache kusubscribe, wasiache kushare darasa hizi kwa watu wengine, ili na wao wapate faida kubwa kupitia channel yetu pendwa ya YouTube hii. Leo nitafundisha salatu safar, sala ya msafiri. Ni sala gani ambazo zinatakiwa mtu anatakiwa apunguze, na kwa nini mtu anatakiwa apunguze akiwa katika safari, lakini pia ni namna gani utapunguza swala katika safari, lakini pia nitakueleza sharti ambazo zinatakiwa zikipatikana sharti hizo basi we mtazamaji unatakiwa upunguze swala. Kwa ikiwa una safari zako na hii darasa nitakayoitoa hii, ikiwa umepata moja katika haya masharti ambayo nitakueleza hapa, basi wewe unafaa kupunguza swala. Sasa leo nitakueleza somo la salatu safar. Anasema yajuzu, inafaa, lilmusafiri, kwa msafiri, kasru salati rubaiyatu, kupunguza swala zenye rakaa nne. Kwa yajuzu lilmusafiri, inafaa kwa msafiri, kasru salawati rubaiyatu, kupunguza swala zenye rakaa nne. Wahia, na swala hizo, adhuhuri, swala dhuhuri, wal asri, na swala la asiri, wal ishai, na swala ya isha. Anasema mwandishi kwamba inafaa kwa msafiri kupunguza swala zote zenye rakaa nne, ikiwa ni ya dhuhuri, ikiwa ni alasiri, ikiwa ni isha. Bi an yusalliha rak'ataini rak'ataini, rakaa hizi nne zote utaziswali rakaa mbili mbili. Ina maana kama ni ya dhuhuri utaswali rakaa mbili, kama ni alasiri utaswali rakaa mbili, kama ni magharibi kama ni isha utaswali rakaa mbili mbili. Kwa swala zote ambazo zina rakaa nne, basi wewe unatakiwa uziswali rakaa mbili mbili. Nitakuonesha namna gani ya kuziswali hizi swala. Lakini bila wakadhalika, na vile vile yajuzu lahu aljamu baina dhuhuri wal asr, inafaa mtu kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri fi waqti ayyiha shaa, katika wakati wowote anaotaka. Kwa swala ya dhuhuri na swala ya alasiri una uwezo wa kuzikusanya katika wakati wote utakaotaka. Ima ukusanye wakati wa dhuhuri, usali ya dhuhuri raka mbili na alasiri raka mbili, au ukusanye wakati wa alasiri, zote mbili zinafaa. Kwa inafaa kukusanya swala ikiwa ni ya dhuhuri au ikiwa ni alasiri. Manake zile swala zako zote mbili, adhuhuri na alasiri, utaziswali raka mbili mbili. Ima zote uziswali katika wakati wa dhuhuri, yani uswali raka mbili ya dhuhuri kisha uswali raka mbili nyingine ya alasiri wakati wa dhuhuri, au uje uswali wakati wa alasiri, yani uswali dhuhuri raka mbili na alasiri raka mbili, zote mbili zinafaa. Kwa kama safari yako wewe ni ndefu, ukaamua sasa huu ni wakati wa dhuhuri, naswali kabisa raka zangu mbili za dhuhuri, lakini pia naswali raka zangu mbili za alasiri katika wakati huu wa dhuhuri, inafaa. Ukisema kama mimi nitakuja kuswali wakati wa alasiri raka mbili za dhuhuri nitaswali wakati wa alasiri, na raka mbili za alasiri nitaswali wakati huu wa alasiri, pia inafaa. Kwa hapo utachagua wewe mwenyewe, ima uziswali zote raka nne, raka mbili mbili wakati wa dhuhuri, au uziswali zote raka mbili mbili wakati wa alasiri, zote mbili zinafaa. Ndio akasema wakadhalika, na vile vile yajuzu lahu aljamu, inafaa kwa mtu kukusanya baina dhuhuri wal asr, baina dhuhuri na alasiri, inafaa kukusanya fi wakati ayihima shaa, katika wakati wote anaotaka. Kwa swala za dhuhuri na swala za alasiri utaziswali rakaa mbili mbili, utazikusanya. Maana yake kwamba wakati wa dhuhuri unaweza ukasali dhuhuri rakaa zako mbili na alasiri rakaa zako mbili kwa kuzikusanya.
Sawa? Au unaweza ukaswali wakati wa alasiri rakaa zako mbili za dhuhuri na rakaa zako mbili za alasiri kwa kuzikusanya. Akasema wa baina al-maghrib wal isha, lakini pia unaweza ukazikusanya baina magharibi na isha fi wakati ayyuma shaa, katika wakati unaotaka. Kwa na ikifika wakati wa magharibi na isha nazo pia utazikusanya rakaa mbili mbili. Kwa utasali magharibi rakaa mbili, kisha utasali sala ya isha rakaa mbili. Pia inafaa. Ima uzikusanye wakati wa magharibi au uje uzikusanye wakati wa isha, zote zinafaa. Akasema lakini kwenye kukusanya kuna sharti zake. Kwenye kukusanya kuna sharti zake, na miongoni mwa sharti za kukusanya akasema wa shurutu safar, na sharti za safari, alladhi, safari ambayo yajuzu fihi alqasru, inafaa ndani yake kupunguza swala, waljamu, na inafaa ndani yake kukusanya swala. Ithnani, zipo sharti za aina mbili. Kila safari ambayo unayotaka kwenda wewe, basi ili upunguze swala, ili uruhusike kupunguza swala, basi kuna sharti za aina mbili. Watu wengi sana hawajui kwamba kwenye safari gani ambayo inatakiwa mtu apunguze swala. Sasa katika safari yako ambayo unatembea, ili safari yako uruhusike kupunguza swala, uwe na sharti zako mbili. Sharti ya kwanza anasema an yakuna mubahan, safari hiyo iwe ya halali, yani uwe umesafiri kwa safari yako ya halali. Lakini la pili anasema wa an yablugha masafatuhu marhalataini, na hayo masafa yako yafikie vituo viwili. Wahiya 56 milan inkizia, nazo ziwe ni maili 56 za kizungu. Yani safari ambayo unaruhusika upunguze swala, ile safari yako umbali wake zifikie maili 56 za kizungu, au 90 kilomitra au kilomita 90. Kwa utaangalia ili uruhusike wewe kupunguza swala yako ya safari, basi ile safari yako umbali wake uanzie maili 56 au kilomita 90. Safari yako ikifikia maili 56 au ikifikia kilomita 90, basi wewe ndio unaruhusika kupunguza swala baina ya dhuhuri na alasiri, au baina ya magharibi na isha, unaruhusika kupunguza swala. Safari yako iwe halali, lakini pia safari yako ianzie maili 50 au kilomita 90 kilomita. Fa in kana safar limaasiyatu, ikiwa safari yako ni ya maasi, au lam yablughu almasafata almadhkura, au safari yako ikiwa haijafikia masafa tuliyoyataja hapo nyuma, fala qasru fihi, huruhusiki kupunguza, wala jam'u, wala huruhusiki kukusanya. Kwa safari yako ikiwa chini ya maili 50 au ikiwa chini ya kilomita 90, basi wewe huruhusiki kupunguza swala. Lakini safari yako ikiwa ni kilomita 90 au ikiwa maili 50 kuendelea juu, basi hapo ndipo unaruhusika kupunguza swala. Kwa adhuhuri na alasiri unaweza ukaswali rakaa mbili mbili katika wakati wa dhuhuri, yaani ukaswali adhuhuri yako rakaa zako mbili, kisha ukaswali na alasiri rakaa zako mbili, kisha ukaja kuswali magharibi rakaa zako mbili, ukaja kuswali sala ya isha rakaa zako mbili, kisha baadaye ukaja kumalizia alfajiri katika wakati wowote, ima ni wakati wa dhuhuri uswali adhuhuri na alasiri kabisa wakati wa dhuhuri, au uje uswali wakati wa alasiri ala adhuhuri na alasiri kabisa, zote mbili zinafaa. Sasa haya ndio unaotakiwa uyafanye, kwamba safari ambayo unatakiwa wewe upunguze swala, basi ni safari ambayo imeanzia kilomita 50, imeanzia maili 50 au kilomita 90, ndipo unaruhusika kuja kupunguza swala. Na swala utapunguza rakaa mbili mbili katika rakaa zako zote, swala zako zote za rakaa 4, basi utaziswali rakaa mbili mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia pesi. Kwa hii ndio salatu safar na inavyoswaliwa. Tumombe Allah tufanye pesi na tukutane katika episodi inayofuata hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.